Darsa la Ramadhan. Ramadhan Karim.
Hii ni Habari Kwanza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwenye darsa la Ramadhani, na leo kama ambavyo tunafahamu Qur'ani imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo leo tunatazama fadhila za kusoma na kuhifadhi Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama ambavyo imepokelewa katika hadithi mbalimbali ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa akisema. Zifuatazo ni baadhi ya fadhila zilizotajwa katika hadithi za kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Fadhila ya kwanza ni kwamba aliye bora kabisa ni ambaye anajifunza na kuifundisha Qur'ani. Imepokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu kwamba Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Hii ni hadithi ambayo inatufundisha kwamba endapo utakuwa umeisoma Qur'ani, basi hakikisha unamfundisha na mwenzako, kwa sababu aliye bora kabisa ni ambaye anajifunza pamoja na kumfundisha mwenzake Qur'an. Tusitumie muda huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya mambo ambayo si mema, bali kufanya mambo ambayo ni mema. Lakini pia faida ya pili ni kwamba anaisoma kwa mashaka hupata thawabu mara mbili. Imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, yule aliyekuwa hodari wa kusoma Qur'an atakuwa pamoja na malaika waandishi wa Allah watukufu watiifu, na yule ambaye anaisoma Qur'an kwa mashaka na huku anajitahidi kwa kudodosa atapata ujira mara mbili. Hadithi ambayo ipo kwenye Al-Bukhari na Muslim. Imekusudiwa ni mtu mwenye ulimi mzito ambaye ndiyo kwanza anaanza kujifunza na hupata shida kuisoma, lakini inampasa Muislamu ajitahidi kujifunza kuisoma kisawasawa ipasavyo. Lakini pia fadhila nyingine ambayo ni ya tatu ni kwamba watu wanaoshikamana na Qur'an ni watu bora kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, Mwenyezi Mungu anao watu wake kati ya wanadamu. Wakamuuliza, Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani hao? Akasema, hao ni watu wa Qur'an na ni watu wa Allah na wateule wake. Ahmad ibn Majah. Hadithi hii imeandikwa huko. Lakini pia fadhila nyingine ni mfano wa anaisoma Qur'an ni harufu na ladha nzuri, kinyume na asiyeisoma. Imepokelewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu kwamba Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, mfano wa muumini ambaye anasoma Qur'an ni kama tunda la utria, harufu yake nzuri na ladha yake nzuri. Na mfano wa muumini asiyesoma Qur'an mfano wake kama tende zisizokuwa na harufu lakini zina ladha tamu. Utruja ni tunda linalofanana na ndimu yenye rangi ya chungwa inayokaribia rangi ya dhahabu. Tunda hilo linajulikana kama tufaha la Kiajemi, lina harufu nzuri kweli kweli. Fadhila nyingine ni kwamba anaisoma Qur'an hupata thawabu kwa kila herufi anayoitamka. Imepokelewa kutoka kwa Ibni Masud radhiallahu anhu kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah atapata hasana au jema moja, na kila hasana moja ni sawa na thawabu 10. Wala sisemi alif lam mim ni herufi moja, bali alif ni herufi moja na lam ni herufi moja na mim ni herufi moja. At-Tirmidhi, na ameisahihisha Al-Albani katika Shawii ya At-Tirmidhi 2910, Sahih Al-Jami hadithi ya 6469 na Asilsil Aswi Sahiha hadithi ya 3327. Mfano idadi za thawabu hizo za kusoma kwa kila herufi ni kusoma kwa mfano Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo ina herufi 19, kwa hiyo 19 mara 10 ni sawa na thawabu 190. Lakini pia fadhila nyingine kwa anaisoma Qur'ani itakuwa ni shufaa au kiombezi siku ya Kiyama. Imepokelewa kutoka kwa Abu Umama radhiallahu anhu kwamba nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, someni Qur'an kwani itakuja siku ya Kiyama kuwa ni shafaa kwa swahibu yake mwenye kuisoma.
Kwa hiyo endapo utakuwa ni msomaji mzuri kabisa wa Qur'an, basi itakuwa ni kiombezi chako siku ya Kiyama. Faida nyingine ni kwamba Qur'an humnyanyua mtu daraja ya juu na humdhalilisha asiandamana nayo. Umar radhiallahu anhu amesema, ama hakika nabii wenu amesema, Allah atawanyanyua baadhi ya watu kwa kitabu hiki Qur'an na atawadhalilisha wengine kwa kitabu hiki. Hadithi hii ipo Muslim. Fadhila nyingine ya nane ni mwenye kuihifadhi Qur'an na kuifanyia kazi atapandishwa daraja za Janna. Imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma kwamba Rasuli wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, huambiwa swahibu wa Qur'an, soma na panda juu daraja za Janna, na isome kwa tartil ipasavyo kwa hukumu za tajwid, kama ulivyokuwa ukisoma ulipokuwa duniani, kwani makazi yako ni pale utakapofika katika aya ya mwisho utakayoisoma. Wengi kati ya ulama wamesema kuwa aliyekusudiwa kuwa ni swahibul Qur'an ni mwenye kuihifadhi na kuifanyia kazi, wala si kuihifadhi bila kuifanyia kazi au kuisoma bila ya kuihifadhi. Naam, hizo ni baadhi tu ya fadhila ambazo unaweza kuzipata endapo utakuwa ni msomaji wa Qur'an, hasa kwa kipindi hiki, japokuwa tusisahau kwamba Qur'ani ni ya kuisoma muda wote. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhani njema, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya zaidi, tuendelee kumaliza mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.